Labda niseme tu leo nimeokoka, ni mchungaji. Chanzo chake ilikuwaje wakati nilikuwa nafanya kazi ya undani? Yaani chanzo mpaka kuokoka ilikuwaje? Ilikuwa hivi, kuna siku moja nimekutana na mtu mmoja ameokoka. Yule mtu ameokoka akanihadithia mambo mengi sana ya Yesu, yaani uzuri wa kuwa na Yesu na madhara ya kuwa kwa shetani. Akaniambia, ndugu yangu, nataka nikwambie hivi leo ni vema ukaamua kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Nikasema kwani kuna nini? Akaniambia, ndugu yangu, kazi uliyokuwa wewe unaifanya hiyo ni mbaya sana, kitu ambacho roho yangu iliniuma sana. Nikasema kwani nini? Akasema hivi, unajua unamtumikia shetani? Unajua kama unamtumikia shetani? Roho yangu iliuma sana. Akaniambia hiyo kazi ya undundami, wewe ni msaidizi wa shetani, ni kazi ya shetani. Hiyo kazi unayofanya shetani, mwisho wake utatupwa jehanamu. Roho yangu iliuma sana, yani kuambiwa natupwa jehanamu. Nikasema sasa na nifanye nini? Akasema ninakushauri hivi leo umwamini Yesu, Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Nikasema sasa nitafanyeje? Akaniambia amua sasa kuokoka, amua sasa kumwamini Yesu. Nikasema hivi sawa bwana. Sasa sielewi namna, yani kawa na babaika, nilibabaika sana. Maneno yalikuwa kwangu ni makali sana. Maneno yalinipa utisho sana. Anasema huko kuna jehanamu ya moto. Nikasema jehanamu? Jehanamu ndio kitu gani? Akasema ndugu yangu, nataka nikwambie, maneno yale yaliniuma sana. Yaliniuma sana yale maneno. Akasema sasa kwa kuwa ulikuwa unamtumikia shetani kwa ujinga wako kuto kujua, sasa nakueleza leo unatakiwa kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako wewe. Maneno yale kwa kweli yalinipa shida sana. Lakini ninamshukuru Mungu, nilimsikiliza. Hatimaye siku iliyofuata nikaenda kwa mganga tuliokuwa tunafanya hiyo kazi. Nikaenda kumwambia, bwana, hii kazi kumbe ni mbaya. Nimekutana na mtu mmoja aliyeokoka, mlokole. Wanasema mlokole, mtu ameokoka. Sasa yule mtu alichoniambia, ameniambia hii kazi ni mbaya sana, ni kazi ya shetani. Kwa hiyo akanisikiliza vizuri nieleze. Nikamwambia, ameniambia hivi, hii kazi ya shetani, hii kazi ya mganga ni ya shetani kwanza. Ni kazi ya shetani. Tena unasema wewe mganga, unasema hivi, wewe mganga. Nikamhoji mganga, nikamwambia hivi, so unasema hivi wewe umpata kwa njia ya mizimu? Akaniambia ndio. Hii kazi ya mizimu ya babu yangu na bibi yangu ndio walionipa hii kazi. Akaniambia hivi yule mlokole kwamba hii kazi ni ya shetani, mashetani yanaishi kuzimu, ndio yametoka kuzimu yanakaa kwa wanadamu duniani, kama wanasema mpango kama kwako. Na maneno haya yalimuudhi mganga sana, akasema kuanzia hivi leo hutakuwa mfuasi wangu tena. Na ndio kisa ambacho tulifarakana mimi na mganga wangu na yule mganga. Akasema sikutaki. Nikaondoka nikiwa nawaza sana, sasa ina maana kwamba nitafanya kazi gani? Lakini yale maneno aliyoniambia yule mtu wa Mungu niliyekutana naye pale njiani, yule mtu aliyeokoka yule, yalinipa shida sana. Nikasema hivi, ni aheri kumbe kumpokea Yesu kuliko kufanya hii kazi. Kumbe hii kazi ni mbaya, nilikuwa sijui. Lakini hatimaye nikachukua uamuzi wa kuokoka, nikampokea Yesu. Sasa hivi namtumikia Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Ndugu zangu, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Amini, Yesu ni Bwana.